Nitakuwa mgeni wa nani mimi jamani, mbona sielewi makende yangu mwe.
We Kipara, sasa unalia nini? Nilishakukataza vita na Guram, matokeo yake sasa umeona. Ameshakushenyeta, sijui amekupiga bastola huko. Haiwezekani. Nilikwambia huwezi kushindana na mtu tajiri kama yule. Wewe unakuwa mbishi kwa nini? Ona matokeo yake sasa, ameshakuvunja mguu ama kimetokea nini? Hebu nieleze kwa urefu nipate kujua.
Yani mie bora ningekutana na Guramu, labda haya mambo yasingenifika, lakini nimekutana na lijitu la ajabu limenichukulia makende yangu jamani, nashindwa hata kuelewa.
Wewe ni nani hasa? Mbona unaingia katika majumba ya watu bila ya hodi na umevaa kama kituko? Ni nani wewe hasa?
Ah, bibi, mimi naitwa Kidawa. Ni Kidawa. Mimi ni mpenzi wa Shemtoi. Bibi harusi mtarajiwa anayetaka kunioa mimi Shemtoi, na hata hivyo Shemtoi sijamuona. Kwa hiyo nimeona bora nije kumwangalia hapa nyumbani kama atakuwepo.
Astaghfiru, inawezekana vipi wewe uwe Kidawa? Mbona Kidawa wangu nimeambiwa ana maadili, mvaaji nguo vizuri, anajiheshimu, lakini wewe mbona hufanani na Kidawa niliyepewa sifa zake? Wewe ni nani hasa? Hebu niambie kwa uzuri.
Kama nilivyotangulia awali kusema, mimi huku ni mgeni, nimekuja kutafuta maisha. Kwa hiyo naomba unisaidie dada yangu nipate kazi, niko lazi kufanya kazi yoyote ile, ili mradi mkono uje upate kinywani. Ndio lililonileta huku.
Usijali kwa hilo. Mimi nafanya kazi katika kampuni ya Goram ambayo inajihusisha na uuzaji wa nguo. Sisi pia ni madesigner. Kwa hiyo nadhani umefika muda mwafaka. Hata hivyo kampuni yetu ilikuwa inahitaji mtu kwa ajili ya kutufanyia kazi pale kazini kwetu.
Kwa kweli mimi nitakushukuru sana kama nitaipata nafasi hii, maana nimezunguka bila ya mafanikio, lakini hatimaye Mungu hamtupi mja wake. Labda tunikuulize, je, wafanyakazi wa hapo ni wa kike ama wa kiume?
Wafanyakazi wa pale ni wa kike, lakini pia wapo wa kiume. Na kwa nini umeniuliza kuhusu habari za wafanyakazi wa kike ama wa kiume? Kuna nini? Maana sijakuelewa hapo kidogo.
Hiyo nimeipenda hiyo. Nilikuwa tu nataka kujua, maana lazima nijue kama kuna wafanyakazi wa aina gani. Inawezekana kukawa na wafanyakazi wa kike tu alafu ikawa noma, lakini kama wa kiume wapo, basi ni jambo jema, nitashirikiana nao vizuri katika kufanya yale yanayostahiki kufanyika.
Hivi mbona hawa wote nilioagiza kazi zangu hawataki kurudi? Kipara nilimpa masharti atakapofanikiwa aweze kurudi, lakini cha ajabu ameshindwa kabisa kurudi. Sasa nitumie mizimu niwahoge ama niwafanye nini? Na hata Shemtoi nimwambie aniletee, nimwambie aniletee makende ili tuweze kufanya dawa. Naona sasa ameamua kunikeuka au anataka yatumie yeye. Sasa itabidi niongeze nguvu, nimtume kijana mwingine akaifanye kazi hii. Makende, hebu nifafanulie vizuri. Ina maana huu mchezo ni kweli ama mbona kama nashindwa kuamini? Kipara, ni kweli wameyachukua au Guramu amekufanya cha kukufanya unasingizia hao wabeba makende? Hebu niambie kwa urefu nipate kuelewa, unanichanganya ujue.
Ha, yani huamini kama kweli ni kweli wamepita nayo. Alikuwa ananiuliza njia, nikamuelekeza. Cha ajabu akanishika mabega mie, kunishika bega tu. Nashangaa hakuna kila kitu, nimekuwa bwabwa mimi Zumbe, takuwa mgeni wa nani mimi?
Kumbe alinisifia na kuniambia mimi ni mstaarabu. Bibi, ni kweli mimi ni Kidawa, lakini Shemtoi hakuwahi kuja kunitambulisha, na hata hivyo sijaonana naye leo siku ya tatu. Nikaona bora nije hapa kumuona. Mtu nimekuja kumuulizia. Hata hivyo nilipata matatizo kidogo, sio kwamba nimependa kuwa hivi bibi yangu jamani. Kiufupi wewe ni mke mwenzangu mtarajiwa, ila Kidawa ni mimi. Ha! Ama kweli mjukuu wangu amekosa mabinti wa kwenda kuwaoa. Kituko gani hiki alichoniletea mimi? E Mungu, nistina aibu hizi. Kidawa, hufai kuolewa na mjukuu wangu, hufai hata kurumagia. Mwanamke umevaa mavazi ya ajabu kama unakwenda kuchezea vanga. Haiwezekani Shemtoi kumuoa mwanamke kama wewe. Tafadhali potea katika macho yangu, na sitaki mahusiano yenu tena yaendelee. Nimeghairisha masuala ya harusi, sitaki tena.
Sitaki tena kuona chochote kinachoendelea kati ya wewe na Shemtoi.
Hapo ni wewe tu, nafasi iko wazi, iko wazi. Nadhani nitaenda kukutanisha na bosi wangu ili muweze kuongea kuhusu swala la mshahara na akuone. Kikubwa uwe mwaminifu, tunahitaji watu waaminifu, maana kuna bwana anaitwa Kipara alikuja, lakini amefanya mambo tafaran habadan, haeleweki kulia wala kushoto. Kwa hiyo tunahitaji uaminifu na kazi ufanye kwa bidii. Hilo tu ndo nalokusihi. Nafikiri huu ndo utakuwa wakati wangu sahihi wa kwenda kuwanyonyoa vizazi kwenye kampuni yote ya Bwana Gora. Bila shaka nifanikiwe. Sasa nimekubali na nimekuelewa. Nitafanya kila kitu kinachohitajika na mambo yatakaa sawa. Sina gabaya mimi katika ufanyaji wa kazi.
Je, vipi huyo mtu ukimuona unamjua anafananaje? Maana nimepishana na watu wengi huko, nashindwa kuelewa. Na kama ni kweli nataka nikukague ili nijiridhishe kwanza, usije ukawa unanitoa akili Kipara baadaye ikawa zahama. Maana haya mambo yamekuwa yakiongelewa mitandaoni lakini hayana ushahidi. Vipi kuhusu wewe unaniambia watu wamepita nayo hayo makende? Twende nyumbani nikakukague kwanza nijihakikishie.
Yani mzee Zumbe, kusema kweli siwezi kukubali mie kende zangu ziende. Nitafanya lolote mpaka nirudi. Siwezi kukubali mie, nitafanyaje? Nitafanyaje sasa mimi? Siwezi kukubali kuwa bwabwa, niwe bwabwa bwabwito wanibwebweze, haiwezekani. Nitatoa gharama yoyote ili hii hali iondoke, na huyu bwana nitamuwinda usiku na mchana mpaka nijue.
Hapana bibi, kiukweli Shemtoi nampenda sana, na yule wa kwangu wa kufa ya kuzikana. Hivyo nahitaji anioe. Niko radhi kubadilika ama kufanya chochote, lakini hata ya matatizo nimepata kwa ajili yake, na alisema nimwambie ukweli, na ukweli wa matatizo nimepata. Nimekanyaga mdudu mbaya mimi. Kwa hiyo nimekuja kumuona ili nijue tunafanyaje ili kuweza kunisaidia, lakini nampenda sana Shemtoi bibi, tafadhali naomba niolewe naye. Nimesema sitaki kukuona mbele ya macho yangu, sitaki kukuona Kidawa. Kama Kidawa wenyewe ndo wewe, ndoa kwisha. Sitaki chochote kiendelee kati ya wewe na Shemtoi. Na Shemtoi akija nitamwambia kabisa mjukuu wangu amekosa mwanamke wa kumuoa. Ni heri niende kijijini nikamtafutie mwanamke mwenye maadili, lakini sio wewe Kidawa. Hufai, hunifai kabisa katika familia yangu. Siwezi kuwa na mke mwenzangu kama wewe. Mimi ni bibi yake, nishasema, na Shemtoi atafuatisha kile ninachokitaka. Imekwisha. Naomba utoke binti, sikutaki.
Bosi, nadhani kampuni yetu inahitaji mtu wa ziada, hivyo kuna mtu nimempata, nadhani atachukua nafasi ya Kipara kama utamuafiki. Nimekuja naye, kama itakupendeza basi uje uonge naye ili tujue tunafanyaje. Ni kijana mwaminifu, yuko smart, hana shida kabisa, na anaonekana ana uhitaji wa kazi kweli kweli.
Ah, okay. Nipe kama dakika 5, kuna kazi namalizia, nakuja. Nimkute hapo reception.
Sawa bosi, mimi naenda, ila bosi, hivi ushawahi kufikiria kuhusu hata kuniongeza kamshahara kadogo? Maana nimekuwa nikijituma kweli kweli kwa niaba ya kampuni, lakini umekuwa unitazami kwa jicho la pili hata kuniongezea kamshahara kidogo, na mimi nikapata kajiwazifa. Tafadhali bosi, ungelifikiria na hilo.
Usijali kwa hili ulilofanya la kunitafutia mfanyakazi, nadhani nitakuongezea 30% ya mshahara wako. Nadhani itakutosha bila shaka.
Wow, jamani, asante sana bosi, kwa kweli nimefurahi sana. Tajiri, huna baya, huna baya tajiri. Basi mimi nipo reception huku, mgeni wako yupo anakusubiria bila shaka.
Sawa bibi, mimi naenda, ila akija Shemtoi naomba umwambie kama nilikuja kipenzi chake Kidawa. Kwa kweli nimemtafuta sana, acha tu niende nikamtafuta na mitaani, huenda nitamuona. Bibi, kwa heri, mimi nilikuwepo. Hivi Shemtoi ana akili kweli? Ama kweli mnaji hufuata mkondo. Hata babu yake naye alikuwa na akili za ajabu ajabu hivi hivi. Kwa kweli nimesikitika sana. Binti, unaweza tu kaenda. Ila sitaki kukuona, sitaki kukuona. Na ndoa hapa hakuna, marufuku kukanyaga tena katika ardhi yangu. Tafadhali usije ukarudi tena hapa.
Mbona unanitolea macho kama fundi saa kapoteza nati ama mshale wa dakika? Hukai chini, kazi umepata, ila kikubwa uwe mwaminifu. Nimeshatoka kuongea na bosi, kasema atakuja kuongea na wewe akueleze habari za mshahara na mambo mengine ya utaratibu wa hapa kazini.
Kikubwa uaminifu bwana wewe, usije ukaniangusha. Maana bosi nimemwambia wewe ni ndugu yangu wa damu. Sasa ukifanya mambo tofauti utakuwa umeniangusha. Tafadhali usije ukafanya mambo tofauti.
Kwanza nimefurahi kweli kweli. Mimi siwezi kufanya mambo ya tofauti. Nimekuja kufata kazi, nitapiga kazi. Siwezi kufanya mambo ya tofauti mimi. Nikuahidi tu sekretari Cheusi, nitapiga kazi kweli kweli. Kikubwa nionane na bosi na wafanya kazi wengine ili tujue tunafanyaje na utaratibu wa kazi nipate kujua.
Basi sawa, wewe kaa kwa kutulia, kazi umepata. Kaa chini hapo msubirie bosi, anakuja muda si mrefu. Tafadhali chunga maneno yako, chunga kauli zako. Bosi hana baya. Sawa, mimi niko reception hapo, wewe msubirie hapo, bosi anakuja.
Kwa kweli nikupongeze, huna baya, huna baya sekretari Cheusi. Mimi nitakuwa kama mtumwa kwako, chochote utakachoniagiza. Hata kama bosi kasema mimi nitakutii, nitakutii. Kwa hiyo kuwa na amani, nimekuja kwa amani, nitaondoka kwa amani. Niko hapa, acha nimsubirie bosi.
Hapana, muda unazidi kwenda. Hebu twende kwanza nyumbani nikakuhakikishe kama kweli yapo hawa yapo, usiwe ukawa unanizuzua, maana wewe mambo yako unayajua mwenyewe. Tufuatane twende nyumbani nikajiridhishe kwanza, ili tujue tunafanyaje. Sawa, nimekubali tuende nyumbani, lakini hili swala mimi limeniuma, imeniuma kweli kweli. Haiwezekani mimi wanichukulie mali yangu. Hapana, Zumbe, nitasema nao hata akiwa wapi, nikimkuta za kichwa naimumunya na imemenya, na hakikisha namtoa na ya kwake yote. Twende nyumbani Zumbe, lakini nimeumia kweli kweli mimi.
Habari yako kijana? Nadhani wewe ni kijana mpya uliyekuja kuomba kazi katika kampuni yangu bila shaka. Karibu sana. Karibu sana katika kampuni yangu. Kwa kweli nilikuwa nahitaji kijana. Na kwa jinsi ninavyokuona utanifaa kabisa katika shughuli zangu.
Asante sana Boti Mbandevu, mimi ni mfanyakazi mpya hapa katika kampuni yako. Nashukuru kwa ukarimu wako hata hivyo.
Huyu kijana atanifaa kweli? Mbona unaonekana kama hamna kitu? Mimi naitwa Goram. Unaweza ukaniita Boss Goram na sio Boss Mandevu. Utaniita Boss Goram kuanzia sasa na sio Boss Mandevu. Na utaratibu wa hapa nadhani Cheusi atakuelekeza.
Sawa, nimekuelewa, lakini ningependa kujua hapa kuna wafanyakazi wangapi wa kiume ambao wanafanya kazi katika kampuni yako?
Huyu ana matatizo gani? Mbona kama anashindwa kumuelewa?
Zangu zangu mwendo, zangu zangu mwende, sagala sagala mende, sagala sagala mende, zangu zangu mwende, zangu zangu mwende. Naita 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 kuito sa ta sa ta sa. Mizimu ya mtogolo, mizimu ya msagala, nawaita nawaita, nawaita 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 nawaita, mizimu ya msagala, nawaita nawaita nawaita, zangu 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 zangu.
Wewe unahitaji kazi, nimeamua kukupa kazi. Masuala ya kuwa na wafanyakazi wangapi katika kampuni yangu, hayo niachie mimi. Hayo mambo hayakuhusu wewe, fuata kilichokuleta.
Hiyo imenifurahisha sana. Bosi, unaonekana wewe ni kiburi jeuri, lakini kiukweli mimi nimekuja kufanya kazi na kufanya kazi. Hivyo nahitaji kujua idadi kamili. Je, kuna wanaume wangapi katika kampuni yako?
Mbona kama unaonekana unataka kunipanda kichwani? Wewe umekuja kwa ajili ya kazi ama umekuja kwa ajili ya sensa hapa ya wafanyakazi? Mbona nashindwa kuelewa kijana? Kipi kilichokuleta? Kama unataka kazi, kazi ipo, na kama umeshindwa unaweza kwenda, maana siwezi kukulazimisha.
Bwana, mimi nimekuja kufanya kazi na usinibabaishe. Na kazi yangu haihitaji kulipa mshahara na wewe. Tena ukae kwa kunisikiliza vizuri. Kazi yangu nitaifanya kwa muda mfupi tu, muda mchache, na utaona umuhimu wa kazi yangu na gharama yake ni kubwa kwelikweli. Kwa hiyo usinitishe kwa chochote bana. Utakuniambia nini bwana wewe?
Usinipande kichwani tafadhali, naomba utoke mbele ya macho yangu. Unaonekana wewe haujaja kwa ajili ya kazi, huenda una mambo yako mengine ya ajabu ajabu. Naomba uondoke.
Mizimu, mizimu, nawaomba muniletee mzimu mmoja uende ukamalizie kazi zangu kule zilizoisha. Kuna watu wamekuwa majeuri, hawataki kabisa kurudi, wamechukua azma, wanafanya wanavyotaka. Mizimu, mizimu, naiomba jamani, sangu sangu, mlete mzimu mmoja ili uende ukafanya kazi yangu. Walizoshindwa hawa vijana. Sangu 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 sangu.
Hebu ngoja basi, mimi nitaondoka. Acha domodomo, acha domodomo, nitaondoka. Ila kuna jambo limenileta hapa kwa ajili ya wafanyakazi wako na wewe. Sawa, ninalikamilisha na naondoka, ila siwezi kuondoka hivi hivi, Boss Goram.
Mimi nitakufanya kitu kibaya, naomba utoke mbele ya macho yangu. Na jambo gani ambalo unataka kulifanya wewe? Eh? Kijana mdogo hata kwenye kiganja hujai, huwezi kunitisha tajiri kama mimi. Tafadhali naomba utoke mbele ya macho yangu kabla sijawaita walinzi ama kukufanya kitu kibaya ambacho utajuta katika maisha yako yote. Ah, baridi. Unasubutuje kunishika mabega yako wewe? Umenifanya nini? Umenifanya nini? Hebu toka mbele ya macho yangu.
Walala, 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 walala. Asanteni sana mizimu. Asanteni sana mizimu. Asanteni sana. Asanteni sana kwa kuniletea ukijini mshenzi atanifanyia kazi yangu. Asante sana.
Erosubai, umegira misimu imenira nijaba. Nije kusikiliza wewe nataka nini? Sikia misimu imenituma. Sasa nimekuja, haraka naagiza chochote mimi nitafanya, niko lasi. Nirume yoyote nayotaka, niletee mimi. Ukitaka huwa mimi naua, ukitaka itu fanya mshenzi nafanya. Nasikiliza weye mkuu, sema haraka nini nifanye mimi.
Sasa nakutuma. Nataka uende ukaletee nyanya mshenzi. Nataka ukalete nyanya mshenzi, maana kuna watu ni watuma lakini wameshindwa kufanya kazi yangu. Sasa nataka ukakomeshe. Nataka ukaniletee nyanya mshenzi. Potea mara moja uende ukaifanya kazi yangu, na uhakikishe umevikusanya vya kutosha, ili hata mimi niweze kupona katika hii hali. Maana si tu yeye aliyekuwa anataka kumponesha huyo mtu wake, na mimi pia nataka nifanye jambo. Nenda mara moja na kuamuru.
Huyo kishamlamba tayari. Acha nipotee nisije nikaacha ushahidi. Bosi Goram, mimi nilikuwepo. Sasa ngoja niende zangu nikakamilishe mission zingine.
Unaweza kwenda, maana najisikia siko vizuri. Unaweza kwenda tu.
Rabala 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 rabala. Yeye. Acha niende nikafanye kazi yako mkuu. Acha nikawaroe visasi. Acha nikachukue mikongo lala unayopaka. Acha nikawaadibishe. Acha nikalete vitu vyote nikachukue. Ngurukuju longoronya, karungudo koronganya. Ndaroa kila mtu. Naroa zote zote. Naroa makongo yote, naroa kila kitu, naleta hapa mara moja. Sina utani kwenye hili. Naroa makende yote naleta hapa. Wanaofisha makende sasa yote naenda kuyasoa na yaleta mganga yangu. Usijali, nakwenda sasa, nakwenda sasa, nakwenda timiza kazi.